إنما الأعمال بالنيات.
Warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daima hatutaacha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mstahiki wa kushukuriwa, mwenye kushukuriwa kwa yote. Mimi namshukuru Allah Tabaraka wa Ta'ala kwanza kwa kuwa sehemu hii niliyokaa leo ni sehemu niliyoepukana nayo kwa kipindi cha miaka 13. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shaa wa qaddara kuja tena kukaa pahala hapa ili kuonana tena na ndugu zangu, pengine kuonana kwa sasa kama nilivyoanza kwenye utangulizi la kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala kwa kipindi kirefu cha miaka niliyoitaja. Kwenye kukutana kwetu kwa mara ya kwanza, kuna wanaokumbuka, kuna na ambao hawakumbuka, kuna tuliokutana na kuna ambao hatukutana. Bidhat, namshukuru Mungu kwa kuwa kipindi ni kirefu, ni kipindi cha maisha ya mwanadamu, licha miaka 13. Idha amsayta fala tantadhir as-sabaha wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa. Lakini tupitiwe na hicho kipindi. Leo tumekuja tena kuonana, kukaa kwenye meza hii. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Mada yetu ya leo tutakaoizungumza kwenye muhadhara wetu huu ni fuhulu zamani wa husunul mujtama. Hii mada imechukua maana fuhulu zamani, mafahali wa zama, mafahali wa wakati. Nitafafanua. Wa husunul mujtama, na ngome za mujtama. Faman haula, ni kina nani hao ambao tutawaita mafahali wa zama na ngome za mujtama? Fahali ni nani? Alfahlu adhakaru alqawiyu min kulli hayawan, fahali ni dume lenye nguvu katika kila wakati, katika kila nyama. Dume mwenye nguvu katika kila nyama, huyo sisi humuita fahali. Wingi wake ni fuhulun, mafahali. Dume moja, midume Sisi kwetu tumezoea dume mwenye nguvu humuita fahali, midume huita mafahali. Na kwenye lugha ya Kiarabu limekuja temko hili kukurubiana na vile tunavyotafsiri sisi, na kila mmoja una tafsiri yake. Hunaka fuhulu shairi, pana mafahali wa mashairi. Fuhulu shairi ni kina nani? Almutafadhaluna walmutamayazuna, ni wale ambao wamefadhilishwa, walobora kwa ushairi, na wale ambao wamedhihiri na kujulikana katika mujtama kwamba hawa ni madume katika fani ya mashairi. Wa hunaka fuhulul ilmi, pana mafahali wa kielimu. Fuhulul ilmi alfaiquna fihi, ni wale ambao wana daraja za juu katika elimu. Walishaukani kitabun qayimun fi usul alfiqh. Al-Imamu Shaukani ana kitabu cha msingi katika somo la usul alfiqh almarufi, kinachojulikana biirshadi alfuhuli ila tahqiqi alhaqi min ilmi alusul. Hiki ni kitabu qayimun jiddan kinachoitwa Irshadu lfuhuli ila tahqiqi alhaqi min ilmi alusul. Kwa uchangulizi huu wa hii mada tuliyoikusudia, mafahali wa zama, mafahali wa wakati tulionao na ngome za mujtamaa, fama huwa maqsudu lmuhadhara bihaulai lfuhuli, ni yapi makusudio ya muhadhara wangu leo kwa hawa mafahali ambao tumefanya ndio inwani ya muhadhara wetu. Hum fuhuluna alulama, ni mafahali wetu wanavyoni, mafahali wetu wanavyoni. Tukisema mafahali wetu wanavyoni, ndiyo makusudio ya muhadhara, na itakidi ya kwamba pana mafahali waliopita ya wanavyoni waliokuwa na elimu ya kutegemewa, walioitumikia dawa, waliomaliza umri wao katika kulingania na kulisukuma gurudumu hili la dawa la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mafahali hawa walifanya kazi nzito sana hata kutushinda sisi leo. Wao ndio wa mwanzo kusimama kwa hili tunalolizungumza, na tukisema tabu na dhiki walizozipata sizo tabu na dhiki tunazozipata, japo kuwa tutapata tabu, tutapata dhiki katika dawa, lakini hatuwafikii wema wetu waliotutangulia mwanzo na wazee wetu, mashehe zetu waliifanya kazi kubwa sana kuliko tunaoifanya. Sitaki kutaja mmoja mmoja. Awarehemu Mwenyezi Mungu mashehe wetu wote waliotangulia kwenye ulimwengu mzima, wa akhusu bidhikr, awarehemu Mwenyezi Mungu mashehe wetu wote waliotutangulia katika nchi mbili hizi, nchi ya Tanzania na kwetu ntokapo Kenya. Mungu awarehemu wale walioenda mbele za haki na awape hatima njema ambao wako kwenye kifungo cha uhai. Hatutathubutu, hatutothubutu kusahau fadhila zao au kujiona sasa sisi ni wasomi kuwashinda wao. Atupe ilhamu Mungu kila tukikaa makao waliokaa wao, iwe kwanza tutamnyenyekea Mungu kuwaombea wao, Kwa sababu ni sababu ya sisi kutukua haya majukumu, kukaa kwenye vikao hivi vikubwa sana vilivyokaliwa na watu wakubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ana aqulu lakum bikulli sarahatin, nawaambia kwa kila uwazi ya kwamba sasa sisi dawa yetu Kenya na Tanzania, kwa sisi ambao tumeinukia, tukimuomba Mungu atujalie ni wenye kufuata barabara ya mafahali na zisije ghururi kwetu na kiburi na ujeuri wa kujifanya tumesonga kielimu kuwazidi waliotutangulia. Kila mmoja atoe masikio yake chakataka ya kwamba kazi iliyofanywa ni kubwa sana. Hivi leo sisi ni upepo ukivuma ukarusha takataka barabarani, tukaenda tukachukua fagio sisi kuondosha, lakini sindano sindano, vigae vigae na vitu hatari hatari zote ziliondoshwa zamani na mafahali wanavyoni wetu. Hii ni message ya kwanza ifike kwa kila mmoja wetu kuweza kuwakumbuka waliotusomesha, kwa kuwa sisi hatujafika popote, japokuwa bia na mandhari yaonyesha hivi sasa watu kujipa ujuu na daraja ya kiusomi na kielimu na kuwasahau kabisa, na kwamba elewa, gurudumu tunalolipigania na tunaloongozea nalo limetangulia kwa shida kushikiliwa na ndio wataja sunna ilienezwa na mafahali waliopita. Sisi tumekuja kuunga ili ibaki ilivyo. Siwezi kudai mimi hapa nilipokaa ya kuwa mimi ni muasisi wa sunna na ndiye wa kwanza kupigania sunna. Hizi ni ghururi zilizoghuri wengi katika vijana wetu na wengi katika wasomi wetu. Mafahali Mungu awarehemu, na kusudio la mafahali wenyewe mushawajua. Hum fuhuluna alulama, ni mafahali wetu wanavyoni. Faman humul ulama? Ulama ni kina nani? Sikiliza vizuri ndugu yangu. Hum khulafau rasuli fi ummatihi, ulama ni makhalifa wa mtume katika umma wake. Wa warathatu nabii fi hikmatihi, ni warithi wa nabii katika hikma yake. Intabihi, ni makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni makhalifa wa mtume wanavyoni katika umma wake. Baada hapo asema ni warithi wa nabii. Hata hapa kusema ni warithi wa manabii, amesema ni warithi wa nabii, itakuwa kusudio nani? Ni warithi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shuf, warithi wa nini? Fi hikmatihi, katika hikma yake. Kwa hivyo ikiwa ni warithi wa nabii katika hikma yake, ni lazima hikma iliyotumika kwa Nabii Muhammad kwenye barabara ya dawa ni lazima itumike kwa warithi wake. Ukihalifu umerithi ambacho sicho kinamna yoyote. Ukihalifu umechukua ramani ambayo sio uliochorewa, kwa sababu lazima uwe na hikma, kwa sababu Mtume alikuwa na hikma katika dawa hii. Ndivyo mafahali watakiwa wawe hivyo. Walmuhyuna lima mata min sunnatihi, na ni wenye kuhuisha kilichokufa katika sunna yake. Zile sunna ambazo zaonekana zimekufa kwa kufishwa, watu wamezifisha.
Kwa kuwa hawazitumii, hawaziongozei, hawazifanyii tatbiq. Basi mafahali sifa zao ni kuhuisha kilichokufa katika sunna ya Nabii Muhammad. Sikia maneno ya ulama, bihim qama alkitab, kwa wao hawa mafahali. Sasa mushaelewa nikizungumza mafahali mukusudia kina nani? Bihim, kwa wao mafahali, qama alkitabu, kitabu kimesimama. Wabihi, na kwa kitabu cha Qur'ani, qamu, wamesimama mafahali hawa. Wabihim, na kwao, nataka alkitabu, kitabu kimetemka, kwa kuwa wazungumza kupitia kwa Qur'ani. Na kumbuka neno la alilitaja Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Alamul Muwaqqi'in juzu ya 4 aliposema al-ilmu thalathun, ilmu ni tatu tu. Kitabu nadhiqun, ni kitabu kikitemka Qur'ani, wasunnatu madhiya, na sunna ikipita kwenye jambo, wala adri, na kusema sijui. Hizo ndizo elimu. Qur'ani imepita kwenye jambo, ndipo penye ujuzi. Sunna imepita kwenye jambo baada ya kutemka Qur'ani, ndipo penye ujuzi. Ujuzi mwingine ni fahau mimi ni upate na wewe upate, ni kusema la adri, sijui. Yaqulu Ali ibn Abi Talib, la yastahi al-insanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lam, asione haya mwanadamu kwa asichokijua kusema sikijui. Sasa sema kwao kitabu kimetemka, na kwa kitabu wao watemka, kwa maana watemka kupitia kwa kitabu. Yad'una man dhalla ila alhuda, mafahali hawa huwaongoa waliopotea kuwaleta kwenye uongofu. Wale waliopotea huwaongoza wakawaleta kwenye upotevu, wakawaleta kwenye uongofu. Ndugu yangu katika imani, kwa uwazi wazi, kwa sababu watakikana uwazi kwenye dini hii, ndio ukweli. Mafahali na hawa warithi, tukijitia kwenye wirathi, tuisome ramani ya mtu kurithi. Ukiepukana na ramani, ungadai ni mrithi, hatukukubali kwamba kuwa ni mrithi. Umejitegemeza kwenye wirathi usiotakiwa kuwa nao, kwa sababu hukuifuata ramani husika. Intabi, ukiniona nimepotea, ni wajibu wao kuniongoa, ni wajibu wako kuniongoa, ndio wirathi. Ukiniona nimecheleza kwenye jambo, ni wajibu wako kuninyosha kwenye jambo kwa nidhamu maridadi na hekima ya hali ya juu, ndiyo dini. Ukiniacha kwenye kuteleza kwangu, ikawa kuteleza kwangu na kukosa kwangu ndio kejeli kwako na kunichangaza kwenye mitandao na kunitukana na kuwa si lolote si chochote, hukushika ramani husika kwa kumuongoa aliyopotea kumleta katika uongofu. Usiudai usuna wala usidai ramani hiyo kabisa. Ramani ni hii, wa ana utliqu lakumul qawla saraha. Nimepotea, wajibu wako kufanyaje? Au vipi hapo? Nimecheleza, wajibu wako kufanyaje? Mwalimu wa ramani hii alotuachia wirathi huu asema hivi, almu'minu mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha mu'min. Kwa nini hapa Mtume alikuwa akiona mbali kweli kweli? Kampigia mfano mu'min kuwa kioo cha mwenzake mu'min, kwa kuwa namna utakavyojipamba mpaka uhakikisho wako uende kwenye kioo, na waweza ukatoka sema sasa naweza kwenda zangu Ijumaa, kofia nimeiweka kwenye degree ilo naitaka, kanzu nimeivaa, tafiki wako kioo kimekurakibisha. Mtume akasema hivi, Mu'min ni kioo cha mu'min, kwa kuwa naweza msilione kosa langu mimi mwanadamu, waweza usilione kosa lako wewe mwanadamu, wewe waweza kuona langu usiloliona, nikaona lako usiloliona. Utaratibu wa wirathi kwa ramani maridadi ni ipi? Ni mimi nililoliona kwako ambalo umecheleza kuliona, nikuonyeshe kwa utaratibu, na wewe unionyeshe nsiloliona. Tupeane mikono, tumerekebishana, tuko katika barabara ya sawa itakiwao. Huu ndio msimamo katika dini kwa wenye kudai misimamo ya dini. Nielewa sana, na una haki ya kuniuliza na sikwepi swali, lakini ikiwa kosa langu itakuwa ni mada kwako, si ramani tulioachia. Kosa lako ikiwa itakuwa nkejeli kwangu, nimekupata, nimekuwahi, nikuwashe kwa maklipu kwenye ulimwengu mzima, sivyo anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silo funzo alilotuachia mwalimu wa suna hii, naye ndiye mwalimu wa mafahali yote. Mafahali wasikosee kwa hao. Twende mafahali hawa, wayasbiruna minhumul adha, wanasubiri kutokamana na wao watu maudhi. Dawa ina maudhi, ndugu yangu. Dawa sio mchezo, siwezi kueleza kwa urefu kila mmoja. Mafahali tunao hapa na mafahali wengine mumwekaa mwanitazama, mwajua dhiki za dawa na mwajua wenye kuongolewa tabu inayopatikana katika kufikisha ujumbe. Mtu atakuelewa atakavyo yeye, ukitafsiri itachukua tafsiri atakavyo yeye. Ushaona? Sasa inataka ustahimilifu kweli kweli, na inataka subira ya hali ya juu. Kuna maudhi. Mafahali hawa yuhyuna bikitabillahi lmauta, wanahuisha kwa kitabu cha Mungu waliokufa. Kuhuisha kwa kitabu cha Mungu waliokufa haimaanishi kwenda kwenye maziara na makaburi wakawahuisha waliokufa. Ni kinaya, mtu ambaye hajapata nuru ya dini, huyo kama mtu alokufa. Mtu aliyoko katika ujinga, hana elimu, kana aliyekufa. Sasa mafahali huhuisha kwa kitabu cha Mungu, hawahuishi kwa maoni na fikra na kubahatisha. Kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu huhuisha waliokufa. Mtu amekufa huko katika giza la kufuru, akamuhuisha akamleta katika nuru ya imani. Mtu amekufa huko katika giza la ujinga, akamuhuisha akamleta kwenye nuru ya elimu. Ndiyo kazi tuliyoachiwa watakaokuwa mafahali wa zama hizi. Wayubasiruna binuri llahi ahla alama, wanawaonyesha kwa nuru ya Mungu watu ambao ni vipofu. Na kipofu si aliyefunga macho, kuna vipofu na macho yao. Kipofu si alofunga macho, kuna vipofu na macho yao. Kipofu na macho yake ni yule anayeonyeshwa miangaza akawa haioni na barabara aona kwenda atakapo na kurudi atokapo, ila akiongolewa katika usawa kabisa akawa haoni usawa na macho yake. Tayib, fakam min qatilin li iblisa qad ahyauhu, mafahali hawa ni wangapi walouliwa na Iblisi wamewahuisha? Tukisema wangapi walouliwa na Iblisi wamehuishwa, Iblisi ameua watu wengi, si kifo cha kuzikwa, amewatoa katika as-siratul mustaqim akawapeleka katika njia potofu. Elewa ya kuwa wengi wametiwa kwenye uzinifu, Na wengi wametiwa kwenye uliwati, na wengi wametiwa kwenye mume na mume wafanyane, mke na mke afanyane. Hao wote wameuliwa na Iblisi. Mafahali kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu wakawahuisha kwa waliowafikiwa, na ndipo ukaona hivi sasa pia mafahali waliowafikiwa na Mwenyezi Mungu, kila mmoja una kero na haya yaliyokabili. Ndiyo kazi ya mafahali. Namshi wa kam min dhalin taihin qad hadau, ni wapotevu wangapi wanaozunguka zunguka huku na huku, mafahali wakawaongoa. Fama ahsana atharuhum ala nnas, ni uzuri ulioje wa athari yao kwa watu. Wama aqbaha athara nnasi alaihim, na ni athari mbovu iliyoje kwa hawa watu, kwa wanavyuoni. Angalia athari nzuri kwa hawa juu ya watu na athari mbovu kwa watu juu ya hawa. Mumeelewa hicho kifungu? Allahu akbar. Angalia kejeli za watu kukejeli wanavyuoni. Angalia wanavyuoni leo jinsi ambao hawakupewa hadhi yao na vijana vidogo vidogo kama hiyo. Mtu aweza kumwambia mwanachuoni alitakalo, na huyo mwenye kumwambia mwanachuoni alitakalo, laisa lahu khalun wala khamrun, hana kusi wala hana kasasi. Akaweza kusimama akanyoshea shehe vidole na akawa kumwambia litakalo kwa fikra tu ambazo bado hazijakuwa fikra komavu, hajakomaa kifikra, hajakomaa kwa kudidimia kielimu, hajasoma kamwe, lakini tu kwa kuwa ni mtu yeye haifuati dini kidini kwa msingi, ni mfuasi wa fulani, ni mfuasi wa mtu. Hii taklidul a'ma, hii taklidi kufuatafuata kipofupofu imekuja kuwakosesha heshima mafahali tegemewa. Nitatafsiri vifungu tu biidhnillahi karim, na sitaki niwe mrefu wa sherehe kwa sababu ya ulama wetu yatutosha kwenye dira hii ya kimada. Maneno haya niliyotafsiri ni kalamun muqtabasun min kalami al-Imam Ahmad. Wal-Imam Ahmad ni mmoja katika aimatul madhahib, kwa hivyo ni mmoja katika wanavyuoni tegemewa ambao kite chake, bidii yake ni kuongoa umma kwenye usahihi wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakutangaza kutaka kufuatwa yeye, si yeye wala wengineo watatu katika aimatul madhahib. Si ya tafsiri maneno yao, lakini itoshe tu wote waliofikiana hadithi ikisihi ndiyo madhehebu yao. Mafahali hawa ni kama kunavyosema, mal fadlu illa li ahli alilmi innahu, hakuna fadhila isipokuwa fadhila kwa wenye elimu, hakika wao wenye elimu, ala alhuda liman istahda adillahu, wako kwenye uongofu kwa mwenye kutaka kuongoka. Mwenye kutaka kuongoka akatukue miongozo kwa mwanavyuoni. Wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinu, cheo cha kila mtu kwa wema anaofanya. Cheo cha kila mtu kwa wema anaofanya. Cheo chako ni ufanyavyo, cheo chako si maneno mengi. Kuna wenye maneno mengi lakini hawana matendo, na wakitenda matendo huwa na uhalifu wa kuhalifu walioyanena. Wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinu, cheo cha kila mtu ni wema anaofanya. Ya salam, sikia maneno. Waljahiluna li ahli alilmi a'da'u, na wajinga kwa wenye elimu ni maadui. Mwenye elimu msomi adui yake ni mjinga, alosoma adui yake ni asokusoma, na asokusoma husimama akadai amesoma, na alosoma kwa asokusoma akawa ni mpumbavu.
Waljahiluna li ahli alilmi a'da, na wajinga kwa wenye elimu ni maadui. Sikiliza vizuri sana. Fafuz biilmin taish hayyan bihi abada, fuzu, faulu kwa elimu. Ukifaulu kwa elimu, taish hayyan bihi, utaishi ukiwa hai kwa elimu, abadan, milele milele. Uhai wako utaishi kwa uzuri ukiwa na elimu. Limadha? Annasu mauta wa ahlul ilmi ahya, watu wamekufa na wenye elimu ndio walioko hai. Yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Hapo ndivyo mafahali kwenye mada yetu. Intabihu. Waqad badaa Allahu subhanahu wa ta'ala bililmi qabla alqawli walamal, idhan ibda bima badaa bihi Allah. Ameanza Mwenyezi Mungu kwa mtu asome kabla ya kutenda na kunena. Kwa hivyo anza kwa aliloanza nalo Mungu, anza kwa aliloanza nalo Mungu. Mungu aliposema inna safa wal marwata min sha'airillah, huwezi kuniambia kwenda Safa na Marwa ni katika alama za Mungu, basi Marwa nikianza nikimalizia Safa, si hiyo hiyo sai? Si hiyo hiyo saa. Usiniambie hivi, hatukubaliani. Kwa sababu Mungu hakusema, hakuanza kwa Marwa, alianzaje? Kwa Safa. Kasemaje? Inna Safa wal Marwa. Kwa hivyo ni haki kwangu kuanza alipoanza Mungu, wala sisemi ya kuwa Marwa pia ni katika kifungu cha sa'i, basi nikianza Safa nikimalizia Marwa, au nikianza Marwa nikimalizia Safa, yote huitwa sa'i. Ukianza Marwa ukimalizia Safa haiitwi sa'i, huitwa kuharibu sa'i. Kuchengea kwa sa'i ni kuanza alivyoanza nalo Mungu, na Mungu kwenye lolote ameanza kwa wewe kusoma. Kwa hivyo usifanye, usinene kabla hujasoma, ama fanya na huku husoma, ujue ulifanyalo. Mwanielewa vizuri ama Kiswahili kile changu mnachokijua? Tayeb. Alalimu, msomi, nichukua kwenye mafahali, au sio? Alalimu kalaini aladhbati naf'uha daimu. Nimeihusisha hii mada kwa sababu ninazozijua, niko kwenye saha ya dawa from 1989 mpaka leo. Piga hesabu mwenyewe ni miaka mingapi. Nimesoma mengi katika dawa, nimeamiliana na wengi, tumepata wengi, tumewaelewa wengi, tumekejeliwa na wengi, tumefanywa ya kufanywa, yote ni katika saha ya dawa. Lakini nataka message hii ifike kwa kila mtu, mjue, wajue mafahali wa elimu, mafahali wa dini hii ni maulama. Wape haki zao. Alalimu kalaini aladhbati naf'uha daim, msomi ni kama jicho la maji, chemchemi ya maji, manufaa yake ni ya daima, manufaa yake ni ya kuendelea. Sisi pahala pa mpasuko wa maji husema jito la maji, jabali pengine hapa patoa maji, sisi tusema jito la maji. Bora ieleweke. Mwanachuoni msomi amepigiwa mfano huo. Walalimu, na msomi kasiraji ni kama taa ya kandili, taa kandili sisi huita hivyo. Man marra bihi iktabasa, mwenye kupita kwenye taa ya kandili iktabasa, atapata mwangaza. Allahu akbar. Vijana wetu, mabarobaro wetu, wazee wetu, wahisani ndugu zetu, hakuna dini kama dini ya Kiislamu na hakuna mstaarabu kama Muislamu akiielewa dini yake. Dini ya Kiislamu Hupenya mafunzo yake pahala ambapo wewe hukufikiria. Nitakupa mfano. Yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, mathalu alladhi yuallimu an-nasa alkhaira, mfano wa yule ambaye anafundisha watu khairi, wayansa nafsahu, na akajisahau nafsi yake. Intabihi, mfano wa anayefundisha watu khairi kisha akajisahau, pengine akawa lile analolifundisha silo analolifanya, huwa ni makosa. Lakini nataka tuelewe kwenye hii fikihi ya kuelewa hawa mafahali. Mathalu alladhi yuallimu an-nasa alkhaira, mfano wa yule anayewafundisha watu khairi, msomi, wayansa nafsahu, kisha akajisahau nafsi yake. Sema ni kama husema akatenda kinyume anavyosema. Tunasema kamathali siraji, ni kama mfano wa taa kandili. Ina nini taa ya kandili? Yudhiu linnasi, anawapa watu, inawapa watu miangaza, huwapa watu miangaza. Watu kupata miangaza kwa hii taa, mfaida ni hasara, mfaida ni hasara, faida sio? Kamathali siraji yudhiu linnasi wa yahriqu nafsa, nkana mfano wa taa kandili, huwapa watu miangaza na kuichoma yenyewe. Sasa kuichoma ndhara lake, lakini mwenye madhara sitakiwi ni hata faida yake. Ndio namna anavyotufundisha Mtume. Sasa ukisema mwanachuoni amejisahau, muungano wa watu ukawa potelea mbali, mwanachuoni gani yule anavyosema sivyo anavyotenda, is wrong, ni makosa anavyofanya. Lakini ikiwa makosa anavyofanya, faida tuziate kwake, tumenye faida kwake, na huku tutafuta namna ya kumpa nusra. Si kila atakayekosea tutamtupa. Sasa kila anayekosea atupwe, tabaki nani? Na wewe ambao wadai wa kutupa watu, kibali kitokacho mbinguni chako cha kuwa twahara kiko wapi? Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Tuweni wa kweli katika dini. Wal alim, na msomi, mathaluhu, mfano wake, kamathali hammati. Alhamma yani aina ma'in harin yustashfa bil ightisali fiha. Mwenye mukhtasar ya muqaddima ya Majmuu Sharh al-Muhadhab ya Imamu Nawawi, kitabu chake ambacho anakiita muqaddima wa mafupi yaliyotolewa katika Majmuu Sharh al-Muhadhab ya Imamu Nawawi. Mafahali wajua kitabu cha aina gani iko kikubwa cha fiqhi cha Imamu Nawawi kilokusanya volume 22, lakini naweza kuambia alokusanya volume 22 kwenye fiqhi ya Kiislamu aweza akapigwa teke na akatolewa fatwa si lolote si chochote kwa mtu ambaye hana hata risala wala hana hata Safinatun Najat. Nasallallahu salam, tumuombeni Mungu salama kwenye zama tulizo nazo. Lakini muhadhara utupe picha ya hawa mafahali, mfano wake kama mfano wa jito la maji moto, pahala patoka maji moto ha, lakini yustashfa bil ightisali fiha, hupatikana shafaa kwa mtu kuoga kwenye maji ya moto hayo, na maji ya moto hayapingiki kuwa ni dawa, au sivyo? Tayib, asema yatiha albuadau, maji haya moto hujiliwa na watu wa mbali, wayatrukuha alaqribau, wakayaacha watu walio karibu. Wanavyuoni, Mungu awarehemu, wamefanya kazi kwenye dawa hii. Sikiliza maneno ambayo hutupa sisi maana ya wake wa uhai wetu kwenye safari ya maisha yetu. Dimbwi la maji hili moto, Hujiliwa na watu mbali, kwa sababu wamepata taarifa ya kwamba ukioga hapo wapata shifa, wapata pozo. Basi watu wa mbali wakatoka wakaja wakaoga hapa wakapata manufaa. Wayatrukuha alaqribau, na walio karibu na lile dimbwi wakaliatilia mbali, hawana maana nalo. Sikia maneno ya ulama, fa bainama hiya kadhalika, kati hali ilivyokuwa hivi, wambali hutoka watokapo wakaja wakastafidi hapa, wakaribu hawana taarifa yoyote, wenyewe washapata faida. Idh ghara mauha, kitahamaka yakadidimia yale maji, ikawa hakuna tena yale maji yalipopotea. Waqad intafaa biha qaumun, kuna qaumu watu ambao wamenufaika na hayo maji. Subhanallah. Wa baqiya qaumun yatafakkanuna, na wakabaki kaumu nyingine yandamuna, wameanza kujuta. Mfano huu watupeleka wapi? Watupeleka kwamba wasomi wetu tunao, wasomi wetu tunao, wanajitahidi kwa kiasi cha uwezo wa Mwenyezi Mungu aliowapa, kwa kiwango walichopewa cha kiusomi, wanajitahidi kuleta miangaza, lakini wenye wasomi hao wakawatupilia mbali wasomi, walo mbali na wasomi haya wakaja kutukua faida kwao. Kitahama kansomi faradhi kantukua kafa, ikawa wamefaidika wa mbali, hujuta walio karibu. Na majuto siku zote huja baada ya tendo. Ushafanya jambo ukajuta. Ni wangapi wanaojuta katika walimwengu? Ni wangapi wanaojuta katika walimwengu? Waloacha faida iliyoko machoni kwao, wasomi hao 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 potelea mbali. Wambali wakafahamu kwamba kwa hawa wasomi, wakaja wakastafidi. Wasomi Mungu atawahitari kila mtu kwa muda wao, na kwa mujibu wa neno la Mtume. Mwenyezi Mungu haiondoshi elimu kama mfano wa kuvua nguo, mtu kuivua nguo, lakini Mwenyezi Mungu huiondosha elimu kwa kuwaondosha wanavyuoni, mpaka kutakapokuwa hakuna msomi hata mmoja. Wale wasokuwa wasomi huwatukua majahili wakawafanya ndio wasomi, wakawauliza na wao wakajibu, wakapotea, wakapoteza watu. Yaqulu Allahu ta'ala liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhilluna bighairi ilm ala saa ma yazirun, watabeba dhambi zao na dhambi ya wale waliowapoteza, na nyinyi hamtokosa dhambi kwa sababu ya kuacha wasomi kuwafuata, mkenda mkawafuata wajinga wasiokuwa na usomi. Ni neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa mujibu wa makala haya, dimbwi la maji hili liliwapa shufaa wa mbali, wakapata hasara wa karibu, kwa sababu wa karibu hakumthamini, wa mbali akathamini. Na kuna msemi wa Kiarabu mmoja asema, ni kweli, rubba ba'idin anfa'u min qarib, huenda ule wa mbali akawa na manufaa zaidi kuliko hata wa karibu. Nasalullah salam. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi awwal kitab al-Faraid, katika sahihi yake, Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu asemaje? Ta'allamu qabla dhannina, someni qabla dhannina, kabla hawa adhannina waliotaja. Man humu dhannun? Qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari asema, yamaanisha ta'allamu qabla dhannin, yani ta'allamu min alladhina yatakallamuna bidhann. Ta'allamu qabla adh-dhannin, adh-dhannin alladhina yatakallamuna bidhanni, wale watu ambao Wanazungumza tu kwa dhana dhana bila ya uhakika. Na siku zote mzungumzi azungumze kwa uhakika, na siku zote ukipata jambo lihukumu kwa uhakika. Usipohukumu kwa uhakika, utatwanga talaka bibi zako wanne ama wawili, waache kwa mara moja, kwa sababu wa dhana iliyokosa uhakika. Waja kuambiwa bibi yako kadhaa kadhaa kadhaa, ukashika ya kuambiwa, usichukue uhakika kwa kipenzi chako ili utoe hukumu. Wallahi ndugu zangu katika imani, mambo ni mengi sana. La Mungu halianguki wala la mtume halianguki. Angalia, siku zote ukileta hukumu kwa dhana, huvi mwadilifu katika hukumu, utadhulumu. Ukileta hukumu kwa dhana, utaua bila hatia. Ukileta hukumu bila dhana, bila hakika, au ukileta hukumu kwa dhana, utaumiza bila hakika. Ukitoa uamuzi bila ya ushuhuda, bila ya uhakikisho, utadhulumu bure. Ndugu yangu katika imani, yaqulu Allahu ta'ala kwenye aya ya 6 Suratul Hujurat, kwenye nidau rahmani li ahli liman, pana nidaatu rahmani li ahli liman. Katika Qur'ani pana miito ya Mungu kwa wenye imani. Ukisikia miito ya Mungu kwa wenye imani, ni aya zilizokuja kwa mfumo wa ya ayyuhalladhina amanu, mbele akaleta hukumu kutakiwa kufanya ama akakataza jambo kutakiwa mtu aliepuke. 6 Suratul Hujurat, yaqulu Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, anapoajilia nyinyi mtu fasik na habari yoyote hakikisheni. Fatabayanu, fatahaqqaqu, fataakadu, fatathabatu an tusibu qauman bijahala, musije mukawatesa watu kwa ujinga, mukaua, mukafanya ya kufanya, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mukawa ni wenye kujuta baada ya kuthubutu hakika. Mara umemuua bibi yako kwa tuhuma, ikishtuka wapiga kondo la kifua, maskini mrembo wangu hana hatia, nimemuua. Kwa nini umemuua? Wepesi wa kushika habari bila ya umakinifu wa uthibitisho. Kwa hivyo lazima watu wawe makini. Twaweza kuziharibu ndoa zetu kwa sababu ya haraka ya kuhukumu. Twaweza kuwapiga vita wenzetu kwa haraka ya kuhukumu. Siku zote mwenye kudai huleta ushuhuda na akaapishwa mwenye kukataa. Albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara. Sasa na kwenye kusoma waambiwa taallamu, someni kabla dhanin. Adhanin alladhina yatakallamuna bidhann wa maanahu, na maana ya ibara hii taallamu alilma min ahlihi, someni elimu kwa watu wake, someni elimu kwa wenye elimu. Almuhaqiqina alwariina, wenye uhakikisho wa cha Mungu. Usomi ni amana, na mwanachuoni amebeba amana, lazima uwe mwaminifu kwa amana uliyopewa. Tayib, kabla dhahabihim, kabla ya kwenda kwao, kuondoka kwao, kwa maana kufa kwao, wa majii qaumin, kisha waje kaumu, waje watu, yatakallamuna fil ilmi bimithli nufusihim, wazungumza kuhusu elimu mfano wa nafsi zao, huzungumza vile watakavyo, wadhununihim, na dhana zao zisizokuwa na uhakika, allati laysa laha mustanadun shar'i, dhana ambazo hazina mategemeo ya kisheria. Tayeb. Al-Imamu Ahmad Ibn Ghazal rahimahullah anshada, kaimba kwa kusema haya, kwa maana akatunga mashairi kwa kusema haya: Al-ardu tahya idha ma asha alimuha, hii ardhi hukuyika kwa kipindi cha kuishi msomi wake. Namna wasomi watakaokuwa hai wanaishi ndivyo jinsi ardhi itakavyohuika. Sikia maneno ya hikma, mata yamut alimun minha yamut tarafu, Popote akifa mwanachuoni katika ardhi, basi huwa sehemu ya ardhi imeanza kufa. Kal ardhi tahya, ni kana mfano wa ardhi hubuyika. Idha malghaithu halla biha, iwapo mvua itanyesha. Mvua ikinyesha ardhi inahuyika. Wa in aba, ikizuilika, ikikataa mvua kunyesha, ghatha fi aknafiha talafu, basi huja kukaharibika, huja uharibifu katika kila kipembe cha ardhi. Mvua ikinyesha huanza kunawiri kabisa ardhi. Na mwanachuoni namna atakavyokuwa katika maisha ndivyo namna ardhi inavyohuika. Mwanachuoni mmoja tu akifa, huwa sehemu ya ardhi imekufa. Wanavyuoni wangapi hivi sasa tegemewa tumewazika? Twafikiria hilo sisi au twafikiria ni hasara? Ni maulama wale wako katika makaburi? Ni sehemu za ardhi zimepata upungufu kwa kupungua hawa mafahali. Abu Bakr al-Ajiri rahimahullahu ta'ala asema, al-ulamau fi kulli halin lahum fadlun adhim, maulama kwa hali yoyote wana fadhila kubwa hii sana. Nimeihusisha mno kwa nia na kwa kumwomba Mungu aniwezeshe niifikishe hii mada mpaka pale nitakapokoma, nikijua ya kwamba ni mitihani tulionao kupitia kwa wanavyuoni. Kwa hivyo elewa mafahali hawa. Abu Bakr al-Ajiri asema, al-ulamau fi kulli halin lahum fadlun adhim, maulama kwa hali yoyote wana fadhila kubwa sana. Sikiliza maneno, fi khurujihim li talabi al-ilm, kutoka kwao kutafuta elimu, lahum fihi fadlun, wana wao kwenye kutoka huko fadhila moja. Wa fi mujalasatihim lahum fihi fadlun, kwenye kukaa na wanavyoni. Wewe ukienda ukakaa na wanavyoni, ambapo hivi sasa watu hukimbia wanavyoni, waambiwa kuwa kurudia wanavyoni kukaa na wao wana fadhila kubwa sana. Wa fi mudhakarati ba'dihim li ba'dhin, na katika kutwalii tu baadhi yao kwa baadhi. Hivi wanafunzi wetu tu wakishika vitabu wanatwalii, lahum fihi fadl, wanavyoni kwa hilo wana fadhila. Wa fi man taallamu minhu alilma, na kwa wale ambao wamesoma kupitia kwa wasomi elimu, kana wanafunzi wetu hao ambao wengine tunawaona hapa mashallah, waliopita kwetu pia Mwenyezi Mungu awajazi kheri na walitumikie gurudumu letu hili mashallah. Basi kwa wanavyoni pia ni fadhila, wale waliosoma kwao wanavyoni wana fadhila, kwa sababu kila wakiendelea na wao kusomesha huku na walosomesha huwa hawakosi chochote. Tayib, lahum fihi fadl. Wa fi man allamuhu alilma, na kwa yule ambao wao wamesomesha elimu, lahum fihi fadl, wanavyoni katika hilo wana fadhila. Laqad jamaa Allahu lilulamai alkhaira, hakika Mwenyezi Mungu amewakusanyia wanavyoni khairi, min jihatin kathiratin, kwa pande nyingi sana. Nafa'na Allahu wa iyyahum bililmi. Abu Bakr al-Ajiri mwisho akahitimisha maneno yake kwa jua, Mwenyezi Mungu atunufaishe sisi na wao kwa elimu. Hatuna cha kuwalipa mashehe zetu, la kuwalipa ni kutenda walichotufundisha na kuwaombea Mungu. Sikujihisi kwamba kwa sasa wewe ndio msomi kunshinda yeye, ikawa mwalimu wako na shehe wako si lolote si chochote. Haya Abu Bakr al-Ajiri kayasema katika Akhlaqul Ulama, ni kitabu kwa tabia ya wasomi, safa 41. Hebu tusikilize kwa kumnukuu Al-Fudhail ibn Iyad rahimahullah asema nini kuhusu mafahali wa zama na ngome za mujtamaa. Asema hivi: alimun amilun mutaallimun, alimu msomi, amilun mtendaji. Sawa, msomi afaa kutenda anachokisema kulingamana na usomi. Ule mfano niliopiga ni kwa kuwa hata kama hatendi alichokinena alichokisoma, Ni nini sikose faida kwa faida alionao angawa atakavyokuwa? Kwa sababu tusimwache, lazima tumweke katika msimamo wa sawa, lakini kumweka katika msimamo wa sawa kwa nidhamu maridadi. Wewe kumrekebisha mamako kama kumrekebisha binti katika klasi, jamani, yani vile utakiwa kumrekebisha mamako kwenye kosa hivi ni sawa na kumrekebisha binti yako unayesomesha katika klasi, ni tofauti au? Lazima adabu iwe hali ya juu kwa kosa la mamako analolifanya, lakini mamako na lile kosa lazima umrekebishe asa mamako. Na yote tumefafanuliwa na dini yetu. Alimun amilun mutaallimun, msomi mtendaji alosoma. Yud'a kathiran fi malakuti samawati, huombewa sana katika viumbe wa juu. Viumbe wa juu min almalaika huwa wakiwaombea sana. Haya katika Sunan at-Tirmidhi hadithi namba 2685. Iko katika Tadhkiratu Sami' wal Mutakallim ya Ibn Jamaa safha 70. Sufyan ibn Uyayna rahimahullah anasema, arfa'u nnasi manzilatan inda Allah, mwenye daraja ya juu sana, si daraja ya juu tu, mwenye daraja ya juu sana mbele ya Mwenyezi Mungu, man kana baina Allahi wa baina ibadihi, ni yule aliyekuwa baina ya Mungu na baina ya waja wake, mkati wa kutukua kwa Mungu kuwapa waja wake. Wa humur rusulu wal ulama, na ni mitume na ulama, kwa sababu al ulama wanavyoni wa usulul fiqh wanaoita muballighu hukmillah, wenye kufikisha hukumu ya Mungu ni ulama. Tayib, haya yako katika Miftahu Dari Saada, wasomi wanakijua hicho kitabu. Ni kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, volume ya kwanza, safa 128. Sahlu ibn Abdillah at-Tustari rahimahullahu ta'ala, sikilize anavyosema kuhusu mafahali wanavyoni na ngome za mujtama. Asemaje? Man arada an-nadhara ila majalisi al-anbiya, yoyote mwenye kutaka kutazama makao ya manabii, vikao vya manabii, yoyote atakayekutazama vikao vya manabii, falyanzur ila majalisi al-ulama, natazame vikao vya maulama. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema muallikan ala kalami Sahl, akitia taaliki maneno ya Sahl at-Tustari, asema hadha hili lianna al-ulamaa khulafa'u rusuli fi umamihim, kwa sababu ulama ndio makhalifa wa mitume katika umma wao, wawarithuhum fi ilmihim, ni warithi wao katika ilmu zao. Famajalisuhum majalisu khilafati nubuwa, vikao vyao ni vikao vya ukhalifa wa unabii. Maneno makali ameyasema Ibn Qayyim al-Jawziyya, volume ya kwanza safha 391 katika kitabu Miftahu Dari Saada. Tayib, Abdullah ibn al-Imam Ahmad rahimahullah asema, sikia maneno, qultu li abi, nilisema kumwambia babangu, intabi, qultu li abi, nilisema kumwambia babangu, ayu rajulin Shafi'i, ni mtu gani huyu Shafi'i? Huyu Shafi'i ni mtu gani? Mtu amuuliza babake. Fa inni sami'tuka tukthiru min ad-du'a lahu, na kusikia sana wakithirisha kumwombea. Sikia maneno jamani, na kithirisha wewe wakithirisha sana kumwombea Shafi. Sasa zote kusikia umwombea Shafi, huyu wa Shafi'i ni mtu gani? Qala, sikiza baba ajibu, funzo kwangu na funzo kwako mwana wa leo. Asemaje? Kana kashamsi dunia, namuombea Mungu saa zote Imamu Shafi kwa sababu alikuwa kama jua duniani. Wakala afiyati fil badani, kana afia kwenye mwili. Fahal lihadhaini min khalafi, kwenye mambo mawili hayo yana badali, au minhuma min iwad, au kupitia kwa mambo hayo yana badali.
Ilikuwa njua katika dunia na ni afia kwenye mwili, ndipo kawa namuombea kwa sababu nimepata mengi kwake. Ndivyo atakiwavyokuwa mwanafunzi kwa mwalimu wake. Haifai mtu kukosa fadhila za shekhe alomsomesha kisha kwake ikawa si lolote si chochote. Haya yako katika volume ya kwanza safa 45, kitabu Sairi Alami Nubala ya Imamu Dhahabi. Twendeni tukamalizie malizie. Ma'mun ibn Mahran rahimahullah yaqul al-ulamau hum dhalati fi kulli baladin. Maana ya hii ni kana kitu kilichopotea ukawa kitafuta. Sasa huwasema wanavyoni kwangu nkana walionipotea katika kila mji, kwa maana na watafuta. Wa hum bughyati, ndilo takwa langu, ndio ninayoyataka. Idha lam ajiduhu, sikuwapata, kiwakosa huwatafuta. Wa wajadtu salaha qalbi, nikapata kutengea kwa moyo wangu, fi mujalasati ulama, iko kwenye kukaa na ulama mafahali. Wayaqulu rahimahullah, asema tena Mungu amrehemu, inna mathala alalimi, hakika mfano wa msomi, fil baladi, katika mji, kamathali ainin adbatin fil baladi, kama chemchem tamu katika mji, ni mpasuko wa pahala watoka maji tamu, watu wakawa wanufaika nao. Waqad qila, na hakika kumesemwa, mathalul ulamai mithlul mai, mfano wa wanavyoni kama mfano wa maji, haithuma saqatu nafau, popote yanaposhuka yale maji hunufaisha. Ya salam. Qala al-Imam as-Sakhawi rahimahullah, asema Imamu Sakhawi Mungu amrahamu, innama nnasu bishuyukhihim, si jambo lingine, watu kwa mashehe wao. Na pengine waweza kuwa na swala, ikiwa shekhe ni hivi, ikiwa shekhe ni hivi, mapema alfajiri na kuambia, ikiwa ni hivyo unaomuona, fanya itakiwavyo kumleta. Nishakujibu, usiniulize. Innama nnasu bishuyukhihim, watu kwa mashehe wao. Fa idha dhahaba shuyukhu, mashekhe wakishaenda, maamani laishu, sasa maisha tena pamoja na nani? Tutaishi na nani tena? Na tataka uongozi kupitia kwa viongozi. Yako kwenye Fathul Mughith volume ya 2 safa 320. Qala Abul Aswad, Abul Aswad asema, hamna sherehe, asema laysa shay'un a'azza min al-ilmi, hakuna kitu chenye nguvu chenye ezi kushinda elimu. Kwa nini? Falmuluku hukamun ala nnas, wafalume huhukumu watu, marais huhukumu watu, walulamau hukamun ala almuluk, na wasomi ni mahakimu wa watawala. Watawala viongozi, mahakimu wao watakiwa wao wanazuoni, wao wawe huwaongoza wao na wao wawe huwaongoza watu. Wal ulama, na ulama ni katika ulil amri iliyotajwa katika Qur'ani kwenye riwaya moja kati ya riwaya mbili ya al-Imamu Ahmad rahimahullah, aliposema Mwenyezi Mungu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Moja katika riwaya ya Imamu Ahmad, ulil amri minkum ni al-ulama. Waqad qala al-awwalun, wa kwanza wamesema, tukiwa mwisho mwisho inshallah, laula al-ulama lakana an-nasu kalbahaim, kama si wasomi watu wangekuwa kama wanyama. Leo wasomi tunao na hali ni hii tunayoiona, kama hakuna msomi aina yoyote. Wa hakadha yakfi fi bayani khatari hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, yatosha hili katika kubainisha hatari ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hivi, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yunzi'u ilma, haivui elimu, haichukui elimu, baada an a'takumuhu, baada ya kuwapa nyinyi elimu, intizaan, kuvua kama jinsi mtu anavyovua kanzu ama nguo, walakin, lakini yantazi'uhu minhum, kuichukua elimu kutoka kwa wasomi, ma qabdhi ulamai, kwa kuwakabidhi wanavyoni, kwa kuwaua, kwa kuwaondosha, kuikabidhi elimu yao. Fayabqa nnasu juhalu, Wakati huo watu watabaki wakiwa majahili kwa kuwa hakuna wasomi, watabaki wajinga. Yustaftun, watakiwa fatwa. Mtu akiwa na tatizo kwenda kwa mtu ambaye hasimsomi. Fayaftun, wakaleta fatwa biraihim, kwa fikra zao. Fayadhillun, wakapotea. Wayudhillun, na wakapoteza. Imamu Bukhari ikipokea hadithi hii kutoka kwa Abdullahi ibn Umar. Abdullahi ibn Mubarak anayasema, man istakhaffa bil ulamai, yoyote mwenye kudharau wasomi, na mtu atajaza mwenyewe andharau msomi ama handharau msomi. Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak asema, man istakhaffa bil ulamai, yoyote mwenye kudharau wasomi, dhahabat akhiratuhu, akhira yake ishaenda. Wa man istakhaffa bil umarai, na mwenye kudharau dharau viongozi, dhahabat dunia, dunia yake imeenda. Wa man istakhaffa bil ikhwani, na mwenye kudharau ndugu ndugu, dhahabat muruatuhu, murua wake umeenda. Shati tuwe makini sana. Msomi mpe daraja yake hata katika kumrekebisha. Kiongozi mpe daraja yake hata katika kumrekebisha, my friend. Kurekebishwa kwa kiongozi si kwa kumrekebisha kwa mtu tu ovyo ovyo. Na yote ni ramani tumepewa na dini yetu, kwa sababu dini yetu imetufundisha popote utakapoenda ramani yako ni Uislamu. Lau utaenda pahala hakuna Muislamu hata mmoja, ni wewe peke yako. Dini imekufundisha utaishi vipi ukiwa peke yako na watu kama hao. Hata kama uko pahala wanyama watu, mwanadamu ni wewe peke yako, umefundishwa utaenda vipi mnyama asidhurike na wewe, na wewe usidhurike na mnyama. Ndiyo dini hii, kubalika. Tayib, Abu Turab An-Nakhshabi rahimahullah asema, nikumalizia insha Allah, idha alifa alqalbu al-i'rad 'anillahi, moyo ukizoea kupuuza ya Mungu, ikawa mtu ana desturi ya kupuuza mambo ya Mungu, sahibahul waqi'atu fi awliyaillah, huyu huambatana na kukejeli na kudharau na kutukana vipenzi vya Mungu. Sikia maneno makali. Imam Abu Bakar rahimahullah anasema, fama dhannukum, intabi, vipi dhana zenu, bitwariqin, kwa barabara, fihi afatun kathira, ambao barabara hiyo ina maafa mengi sana, wayahtaju nasu ila sulukihi, na watu wakawa wanahitajia kuifuata hiyo barabara. Barabara ina maafa mengi na watu wahitajia kuifuata. Tena kuifuata wakati gani? Sikia maneno, fi lailati dhalma, katika usiku wa giza sana, na barabara yenyewe ina maafa kweli kweli, na watu wataka kuifuata hiyo barabara na inagiza sana. Sikiliza mafahali wanapotuambia, faqayyadha Allahu lahum fihi masabihan tudhi'u lahum, Mwenyezi Mungu akapapelekea taa za kuwapa miangaza wao. Si umeelewa hiyo barabara ya giza, watu wataka kuifuata, lakini ina maafa mengi, pengine majambazi wengi, maafa kila aina, na kisha ni giza. Na siku zote wenye kutaka kuharamia huotea gizani. Sasa ndiyo hiyo barabara iliyotajwa katika makala ya huyu mwanachuoni. Haya, fasalakuhu ala salamati wal afya, wakaifuata kwa salama na afya, kwa sababu washapata miangaza ya kuongoza hiyo barabara. Thumma jaat fi'amun minan nas, kisha kikaja kikundi cha watu, la budda lahum minasuluki fihi, hawana budi pia waifuate hiyo barabara. Fasalaku, pia na wao wakaifuata hiyo barabara. Fabainama hum kadhalika, kati yalipokuwa hivyo, wale wa kwanza wameifuata na kikundi chingine wakaja wakaifuata barabara yenye sifa hiyo. Idh utfiyatil masabih, mara zile taa zote zikazima. Fabaqau fi dhalma, wote wakabaki kwenye giza.
Na barabara ni barabara ya maafa. Fama dhannukum bihi, muna dhana gani nyinyi kwa hawa watu? Sikiza maneno mazito ya ulama. Fahakadha alulama fi nas, ndivyo jinsi wanavyoni kwa watu. Mwanachuoni kwa watu ni miangaza kuwapa watu. Ukikataa hiyo miangaza, hatari yake ni hiyo, ukishtuka utaweko gizani, na giza ni kwenye barabara yenye maafa. Qila li Sa'id ibn Jubair rahimahullah, ulisemwa kuambiwa Sa'id ibn Jubair, Mungu amrehemu, ma alamatu saa, alama ya saa ya kiyama nini? Tutapata alama gani tuseme hii ni alama ya kiyama? Wa halaku nasi, na kuangamia kwa watu alama yake ni nini? Qala, akasema idha dhahaba ulamauhum, wanavyoni wao wakienda, wakisha kufa wanavyoni, hiyo ni alama ya kiyama na ndio kuangamia kwa watu. Walamma mata Zaid ibn Thabit, alipokufa Zaid ibn Thabit, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas alisema man sarrahu an yanzura kaifa dhahabu alilmi fahakadha dhahabu. Subhanallah, asema alipokufa Zaid ibn Thabit, Ibn Abbas asema yoyote mwenye kutaka kufurahishwa na kutazama jinsi ya elimu inavyoondoka, hivi ndivyo namna elimu inavyoondoka. Elimu huondoka kwa kufa wenye elimu. Waqala, kisha akasema alimun yamutu, msomi alokufa, wa atharu lhaqi yudrasu, athari ya haki huwa ikisoma au kusomeshwa, hatta yakthura ahlul jahli, mpaka wazidi wajinga. Msomi akifa, alichokisomesha huwa ni athari kwa watu kikisomeshwa, mpaka waje wajinga. Wajinga wakija wataleta tahfash na vurundu na balaa, athari njema zikosekane. Wayadhhabu ahlul ilmi, na kwenda wale wenye elimu. Fayamalu nnasu biljahl, watu wafanye mambo kwa ujinga. Wayadinuna bighairi lhaq, wafuate ya dini bila ya usawa. Wayadhilluna an sawai sabil, wapotee na barabara ya sawa. Kifungu cha mwisho ndugu yangu katika imani, yaqulu rasulu sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, nairudia tena kwa kuifunga baada ya kuianzia, hakika Allah la yaqbidu alilma, haikabidhi elimu, intizaan yantazi'uhu min alibad, kwa kuivua kwa waja. Ni mfano kama mtu jinsi anavyovua nguo yake, si hivyo. Walakin yakbidhu alilma, lakini huikabidhi elimu biqabdhi alulamai, kwa kuwakabidhi wasomi. Hatta idha lam yubqi alima, mpaka iwapo hatambakisha mwanachuoni yoyote, hawako wote. Ittakhadha nnasu ruusan juhala, watu watawafanya viongozi ni majahili. Fasuilu, waulizwe, faaftau, na wao watoe fatwa, bighairi ilmin, bila ya elimu, fadhallu, wapotee, wa adallu, na wapoteze watu. Hadithun ittafaqa alayhi al-Imamu al-Bukhari wa Muslim. Mada yetu kwenye kikao chetu chema hiki ilikuwa ni fuhulu zamani. Fuhulu zamani ni mafahali wa zama, madume wa zama hizi, wa husunul mujtamai, na ngome za mujtamaa. Nimefikia hapo kwenye mengi na niliyoyaacha ni mengi kuliko mliyoeleza. Tuwe ni makini sana kwa adab na heshima ya kuheshimu wasomi wetu, tuandame panapostahiki kuandamwa, tuwarekebishe panapostahiki kurekebishwa, si kwa hautu. Mrekebishe mwenzako apasapo kurekebishwa, mwenzako akurekebishe ukistahiki kurekebishwa. Hakuna maisha yetu ya dunia hii ya mtu mwenye kibali cha usafi kuwa hana makosa. Asokuwa na hili kuna hili, wewe unakosa hili na mwenzako unakosa lile. Dini ya penya wapi hapo? Dini yaingia kati ya wapi hapo? Dini yaingia kati.
Lako ulilonalo nililoliona ni ufanye utaratibu wa kukupa nusra kuokoa nalo. Langu nililonalo uliloliona mimi sikuliona, fanya utaratibu wa kuniokoa. Tukishirikiana sote tuko sawa. Huna nililokuona nalo, sina uliloniona nalo. Tutakuwa tumeitopi hadithi ya Mtume kama mbanadini kweli. Mtume aliposema mu'min ni kioo cha mu'min. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, na Mungu awajaze kheri kwa umakinifu. Nimeona umakinifu wa kusikia mada hii nikiwa na uhakika kuwa imefika, na Mwenyezi Mungu aifikishe salama salimini. Mwenyezi Mungu atujalie tuonane tena kabla ya kuachana mikono insha Allah taala. Pengine kikiwa kutakuwa na swali, ni haki ni wape uhuru huo, waweza kuniuliza. Isipokuwa kwenye kuniuliza, principle zangu ziko kwenye hizi. Uliza inshallah kwa nia nzuri ya kutaka kujua. Tulia. Na ni hivi ndugu yangu, afwan, ukiniuliza naweza suala likawa na jawabu hadhir nikalijibu. Waweza ukaniuliza nikakosa jawabu kwa kuwa silijui jibu la lile swala. Sasa basi, ukiniuliza naam, nalijua jibu la kujibu, nitalijibu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Silijui nitasema silijui. Utauliza, mtu atakujuza. Sawa hapo? Ili tubaki kwenye amana ya usomi. Mungu awajaze khair. Umetangulia hapa. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yangu kwenye mafahari wa zama zile na mafahari wa zama hizi.
Naam baba.
Mwenyezi Mungu awarehemu mafahari wa zama zile, kwa kuwa wao walipendana, waliheshimiana na walipeana udhuru katika ikhtilafu zao.
Amina ya Rabb. Naam. Naam. Sah.
Mafahari wa sasa wanadharauliana, hawaheshimiani na hawapeani udhuru katika ikhtilafu zao.
Naam. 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 Sahih.
Ukimuona fahari wa sasa anatukanwa, anadhalilishwa na kidudu, yani asiyejua alifu wala be, nyuma yake yuko fahari,
Naam. Naam. Sah. طيب.
na atakomdhalilisha pale, yule fahari anasimama kwenye mimbari kumpondeleza raji.
Naam. Naam.
Sasa hali ikiwa kama ndio hii kwa zama hizi, nusura itapatikana wapi katika haya?
Naam. Naam. Sahih. Jazakallahu khaira aljaza. Mungu akujaze khairi. Haliingiliki hilo suala kwa upinzani, kwa sababu ndiyo mambo yalivyo. Lakini ikiwa mambo ndiyo yalivyo, ni ufuatwe utaratibu ya yatakiwao kuwa mambo. Ipi njia ya kusahihisha? Itafutwe njia ya kusahihisha ya kuwa ni hivyo hivyo wanadamu hutafautiana. Kuna kitu adabul ikhtilaf. Ihtimali ni mlango mpana katika usulul fiqh, na kwenye babul ihtimali waweza ukawa na ihtimali ya jambo, akawa na ihtimali ya jambo, nikawa na ihtimali ya jambo. Mfano mzuri, tukimpata mtu mlangoni pale mayitan, unjuae wewe mmoja waweza ukasema namjua na leo amekufa, huyu amekufa kwa TB, kwa sababu nilikuwa namjua ana matatizo haya, imekuwa sababu ya kifo, ukaondoka. Akaja mwingine, inna lillahi wa inna ilaihi, alikuwa na matatizo ya kifafa huyo, akaondoka. Shika la kwanza na la pili. Akaja mwingine, huyo alikuwa akiziba pumzi sana, ni corona hii imemwangusha hapa kwenye mlango wa msikiti. Tatu. Akaja mwingine, huyu amedhulumiwa kwa kuuliwa, kisha akaletwa hapa. Ni fikra ngapi hizi? Fikra ngapi? Je, tutabaki katika maisha yetu Siku zote sisi katika mabaraza, kisha kunwa kahawa, kuanguke mjadala fulani siku ile alipokufa alikuwa nchibii bwana. Hapana, vipi wewe bwana, ilikuwa corona bwana. Hapana, corona gani? Mkifafa. Hapana, aliuliwa. Hivyo tu mpaka dunia ishe, hatuna la kufanya. Tutamleta specialist tena, twaweza kuwaleta wote, twaweza kumleta specialist ikiwa ni wa sukari, ikiwa ni wa corona, ikiwa nini. Kwani mtu sikufa akaenda akafanyiwa namna tu, kisha kukatolewa statement ya kifo chake. Akija mwenye kupima kusema la, huyu tatizo la kifo chake ni kifafa, intaha. Zingine zote zitayeyuka, itabaki kauli yenye nguvu iliyotolewa qarar kwa ushuhuda wa kipimo chake. Ndivyo inavyotakiwa. Kwa hivyo ikiwa imamu huyu amesema na huyu akasema na yule akasema, ndio aimatul madhahib al-arba, maimamu wanne wa madhehebu. Huyu asema hivi kwa ihtimali yake, kwa ufahamu wake, huyu akasema kwa ihtimali yake. Zitapimwa zile kauli kwa adabu na taadhima. Baada dhalika itatolewa kauli ya mmoja wao inayoitwa qaulu raji. Hii ndiyo kauli yenye nguvu ilo karibu sana na dalili. Zile nyingine huweko kando, lakini tumefaidika, wasomi wamesema, lakini tunaishika ile kauli. Ingekuwa mambo huenda shwari salama salimin. Mungu akujaze kheri. Swala moja nzuri sana. La pili lilitoka huko. Safi mzee, barakallahu fik. Naam, wa alaikum assalam. Naam,
Swali langu hapa mjini sasa hivi, yani kila mtu ni shehe.
naam,
Shehe inatakiwa awe na elimu gani?
afwan, afwan. Naam babangu. Haya, uliza
Nasema shehe kama shehe inatakiwa awe na elimu gani?
kama shekhe.
Maana hapa mjini yani msemo wa shehe yani umekuwa yani umekithiri sana.
Naam, shukran jazila. Shekhe atakiwa awe na elimu gani? Sio shekhe yoyote ni kile kiwango alichopewa na Mungu wake kwa elimu, sawa? Na kila mmoja hubeba kiwango alichojaliwa na Mungu. Kuna wasomi mashehe walobeba madigrii, mashahada makubwa makubwa, lakini ndugu yangu, nataka utukue fahamu hii kutoka kwa Mungu. Mwenyezi Mungu asema, wama utitum minal ilmi illa qalila, mulichopewa katika elimu kichache sana. Na mtu amebeba bonge la shahada, certificate yake ya kushinda kimo chake. Lakini pia Mungu asema wama utitum minal ilmi illa qalila, wenye madigrii wenye nini, wana qalilu minal ilmi. Allahu akbar. Tulia. Mfano wake kama Mungu kusema hivi, duniani leo pana matajiri wa kihakika, sio matajiri wa kubahatisha, mali kweli kweli, na mwaweza kuunga mkono ya kuwa kuna namba 1 kwenye ulimwengu nzima kwa utajiri, ndivyo sivyo? Imagine huyo namba 1 kwenye ulimwengu mzima kwa utajiri, iwe si mmoja, wengi. Allahu akbar, wote wameingia kwenye qaulullahi tabaraka wa taala, ya ayuha nnasu antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Enyi watu, na trilionia ni katika mtu, na sisi humpata kupitia kwa wasailul ilam. Du, ule namba 1 kwa pesa duniani, lakini angalia ameingia katika mwito huu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi nyote ni mafukara kwa Mungu, wallahu huwal ghaniyyul hamid, na Mwenyezi Mungu ndiye mkwasi tajiri mwenye kuhimidiwa. Angalia onyesha uwezo wake. In yasha yudhhibukum, akitaka atawaondoshelea mbali nyote, wayati bi khalqin jadid, awalete watu wengine wapya, wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo si zito kwa Mungu. Sasa mwanangu, kiwango ni alichokupa Mungu, hata kama kiwango kichache kidogo katika kusawizishana sisi kusoma kwetu, twajua wa fauqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila msomi kuna msomi juu ya msomi.
Lakini msomi juu ya msomi, msomi juu ya msomi, wote wama utitu min alilmi illa qalila. Kwa hivyo tutasimama, kile kichache nilichokisoma alichoniruzuku Mungu ndicho kiwango changu, nikitumie kwa atakavyo Mungu kukitumia. Wallahu waliyu tawfik, kwa sababu siwezi kukwambia kufika levoli hii ndiyo wafaa kuitwa msomi, itakuwa ntabu, wengine hawawezi kufika hapo. Nkana Mungu kusema mcheni Mungu haki ya kumcha. Je, haki ya kumcha Mungu ni kiwango mahdud? Kimeweka kiwango fulani, ukifikia hapo ndio wewe utaitwa ni haka tukati. La, kumbe haka tukati ni pale unapofikia wewe kwenye ucha Mungu wako, pale unapofikia ndio haka tukati. Mungu akujaze kheri. Ni swala zuri. Shukran. Naam.
Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaykum assalam.
Sheikh, la kwangu sio swali, linaelekea kuwa shukurani,
Shukran.
lakini shukurani lakini kidogo.
Naam.
Sheikh, majuzi
Naam.
mji wa Mwanza tuna bahati ya kupata mashehe mbalimbali
Alhamdulillah.
na wanakuja wote wanatupa vitu vizito, lakini tunapewa sisi waumini tu.
Naam. Naam.
Juzi kaja Sheikh mmoja kutoka Malindi, baada ya kutupa sisi vitu, lakini baadaye akasema nakutana, naomba nikutane na maustadhi, maustadhati, mashehe kwa mara ya kwanza Mwanza.
Naam. Naam. Naam.
Ina maana ulivyosema kutuhuisha, ina maana kuna vitu alienda kuwapa wale watu waendelee kutuhuisha sisi.
Naam. Naam.
Sasa halafu na mada iliyoingia leo imekuwa nzito kwa mashehe wengi.
Naam. Naam.
Ina maana sisi tulikuwa wengi, tulikuwa hatujui thamani wa mashehe. Sasa kwa mfano ningekutana na Sheikh Shakue, tunataniana pale nje Yanga na Simba.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo hata hilo halitakiwi, takiwa tumuheshimu sawa sawa.
Naam. Sawa.
Mimi sio swali,
Jazakallahu khair. Ni maoni mazuri.
labda kama utasherehesha hapo.
Kusherehesha ni kujitoa kwenye hali tulivu, kujipeleka kwenye hali itakiwao bila kuona haya. Mwanadamu siku zote atakiwa ajirekebishe alilolikosea, wala asione haya kwenye hilo. Wewe pachana na ulochacha naye, pachana na ulogombana naye, usiseme nitakwenda kusikizana vipi na kiwango cha uchesi kimefikia hivi. Hapana, imani yako na Uislamu wako, hata kama tumekosana kweli kweli, lakini kuna kukosa na kuna kurekebisha kukosa, kuna kukosewa na kuna kusamehe. Tumeelewana? Sikilizeni niwaambie. Mimi mwanangu, mwanafunzi wangu yule pale Abdul Qadir, ambaye ndiye anayenichukua sana, yaani toka niingie Mwanza ananihimiza, lakini sasa na mukhalifu hadharani, lakini yeye atanisamehe. Sikukusudia isipokuwa uzuri. Ustadh Abdul Qadir, takupa mfano, hakutaka hivyo na kwa ajili ya kunipenda, na nina wanafunzi wengi wanipenda. Nyinyi hamjui hapa Mwanza mimi nina wanafunzi Sheikh. Huyu hapa, samahani, hebu simama wakuone, amepita kwa Sheikh Bahero. Kwangu mfakhari si fakhari, nimekuja Mwanza nina maaskari, nimechangia. Ni neema si neema? Wala si huyu peke yake. Bwana wangu Arusha, Moshi, nimesomesha Watanzania wengi wa Pemba, wa Zanzibar. Sikusema hapa kwa fahari, alhamdulillah, Mungu atie taufiki. Sasa ndio namwambia yule mwanangu, hata usisikie mbaya, imenibidi tu niseme kwa upande wa usione haya, nimekosea, nataka kurekebisha kosa. Kuna jibalu dhunubi, kuna na sailul ghufran. Jibalu dhunubi ni majabali ya madhambi, kuna na mikondo ya msamaha. Sasa usiangalie ukubwa wa madhambi, angalia mikondo ya misamaha. Dhambi namna zitakavyokuwa kubwa, msamaha wa Mungu ni mkubwa zaidi kuliko dhambi zako. Angalia msamaha wa Mungu, usiangalie ukubwa wa dhambi. Na kama tutatazama hivyo, tutaondoka patupu katika dunia hii. Wallahi kuna mambo lakini saa zitaenda kidogo, ikiwa mtanisamehe nimalize haya. Mtanisamehe nimalize? Usione uzito wa kosa Ona fahari ya uzito wa kujirekebisha. Billahi alayhi. Samahani mwanangu Abdul Qadir, nilipata mtihani mimi, siku za kupata mtihani kwa miaka iliyopita, hakutaka iyasemee, lakini imekuja mada. Nilipata mtihani mpaka nkala kichapo cha mbwa koko. Kama ingekuwa nkufa ingekuwa nimekufa kichambo, lakini Mungu hakujalia mimi nife kwa sababu zilikuwa hakuna sababu za kimisingi, sikufa. La japokuwa namshukuru Mwenyezi Mungu, hali ilivyokuwa sivyo ndivyo, kwa sababu walisababisha mambo ambayo sikuyatarajia. Lakini sikukiruhusu kisasi kwa kuwa mimi ni dai. Ikawa kuna michemko, watu wataka kulipa kisasi, kwa nini Sheikh amepigwa, ameumizwa kinamna hii? Nilishikiliwa mikono nikapandishwa mimbari na nikasema wamefanya maskini kufanya kunipiga kuona kwamba kuwa watapata pepo, lakini hakuna pepo ya jana wala juzi. Walikosea kiujinga ujinga. Nimewasamehe fi dunia wal akhirah. Ndivyo inavyotakiwa dai afanye, ama sivyo anavyotakiwa dai afanye. Kama nilisema kwamba kwa kisasi ningebeba vichwa vya watu kwa mambo tu ya kijinga jinga, na ningekuwa sikutukua mfano wa kuwa fahali kuwaiga mafahali. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mumenielewa vizuri hapo? Nafikiri kipindi kilipicha Mungu akakipesha kwa salama, na Mwenyezi Mungu atupe ujuzi wa kusoma, kujua mambo, tufanye mambo kwa usomi. Nikupe mfano mwingine. Kuna vitabu vitatu qayima inshallah, nikirudi inshallah, ni vitatu tu hivi. Ukistahiki wewe kwa kuwa uko mbele yangu katika wanafunzi, basi iwe utavisoma pamoja na mashehe wenzako. Kitabu cha kwanza kinaitwa Jibalu Dhunubi wa Sailul Ghufrani. Kitabu chingine kinaitwa Nurun ala Nurin ala Fadli Salati Wassalami ala Rasul. Kitabu cha tatu kitaitwa Shifau Ruhi Lilqalbi Saqimi wal Majruh, kuipoza roho kwa moyo mgonjwa na moyo uliojeruhiwa. Vitabu vizuri sana. Nikipata wasaa vote vitatu nitavileta viwafaa, akipenda Mwenyezi Mungu. Nimevisoma sana. Mmoja katika na kitabu na nimeona kuwa niwe na tamaa mimi ya kurudi kwa Mola wangu, ndiye anayestahiki mtu kurudi kwake. Huwezi kurudi kwa yoyote ukapata mapokezi mazuri kuliko kurudi kwa Mola wako mlezi. Mola ndiye mwenye kumpokea mja wake atakavyokuwa, hata kama ni mchafu, Mungu humpokea. Hata kama imani yake feki, ni mja wa Mungu. Mlango wa Mungu ameuwata wazi, apiche yoyote atakayekupita, hamrudishi Mungu amtakaye. Ndiye mwenye kutegemewa. Tuweni na mategemeo ya kutegemea Mungu. Chukua kimoja kwenye vingi. Moja imetajwa katika Sahihu Bukhari. Kulikuwa na mzee mmoja. Sikiliza vizuri sana. Mimi husikia dhiki mtu kuona mimi nina dhiki kwa sababu ya wanadamu. Why? Why uichie dhiki kwa mwanadamu? Wewe mbwa kuwa na dhiki ikiwa Mungu uko kinyume nao. Wewe mbwa kufurahi ikiwa Mungu amekufurahikia hata kama wamekuadhikia walimwengu. Wewe usifurahi kufurahikiwa na walimwengu ukiudhikiwa na Mungu mmoja. Mungu mmoja akikufurahikia tukiwa na walimwengu, don't care. Lakini pendwa na walimwengu wote, lakini Mungu wa haki amekutukia. Ni hatari. Tukenda kwa simamo huo, tutaishi katika dunia tukiwa huru bila tatizo lolote. Ni wamalizie kisa. Mzee mmoja alifanya makosa siwahesabii. Alifanya kila aina ya dhambi mpaka ikapita kwenye moyo wake, kwa sababu sisi mwanadamu, mimi hizi dhambi nilizozifanya na huu chuu uzima niliofikia, Mungu atanisamehe? Wata nende kwa mtume nikamuulize, nitabidi na ni mzee. Akatukua fimbo Yuwatembea kwa kutegemea fimbo. Ni nchu nzima, si nchu nzima jamani huyu? Subhanallah. Na amefanya vioja hivyo, ana namba katika machafu. Sasa ila kumuuliza Mtume, tasamehewa mimi kwa madhambi haya? Allahu akbar. Ile yeye kusema nataka kwenda kwa Mtume ili nijue tasamehewa sisamehewi, Mungu ashaujaji moyo wake kwa kumjua ya kwamba kwa huyu ataka kurudi kwangu kihakika. Tusihukumianeni yaliyomo ndani ya nyoyo, mwambieni Mungu wa haki mjuzi ya aliyofichamana kwetu. Ukinihukumu ya moyoni mwangu, hujui moyo wangu ulivyo, utanidhulumu. Sijui kama nielewa. Mtu nzima huku sema hivi, ashushwa Jibril amwambia nenda kamwambia Mtume, mtu nzima ule akifika kwako mwambie umesamehewa dhambi ka yaumin waladathu ummu. Ni hisabu zako hizo shekh. Wewe watakusawazisha hisabu zako na hisabu za Mungu wako. Hisabu za Mungu si hisabu zetu. Wewe waweza ukamhisabu mtu ukampa hukumu zitakazo, lakini kwa Mungu akawa min auliya illah. Alipofika kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, nimefanya vioja kweli kweli, hivi mimi Mungu atanisamehe nikitaka toba? Mtume akamwambia, rudi nyumbani kwako, ujumbe umefika kabla ya kufika kwako. Mungu amekusamehe kama uliozaliwa na mamako. Mungu afanywe ni Mungu na usijipe cheo cha Mungu. Umekipata hiko? Mmoja katika Bukhari atajwa alifanya vioja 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 mpaka kisha akawaita watoto wake, akamwambia, banangu, mmeniona makosa niliyofanya, na wahusia nikifa nichomeni, lipeperusheni jivu kama bahari kwenye wapi. Wakafanya. Na ni wakati huo kwetu sisi huo ni wasia wa maasia usofaa kutekelezwa, lakini wakati huo kutupa picha ya kwamba Mungu ni Mungu na ni Mungu wa kila mtu, huu si Mungu wa watu fulani. Basi watoto alipokufa ule bwana, wakaichoma ile maiti, wakalipeperusha ile jivu. Kivyovyote itakavyokuwa, Mungu aliambia ardhi kisimamishe kiumbe ulichokibeba. Kuna wanaosema siku ya Kiyama, kuna wanaosema ni hapa hapa. Kivyovyote itakavyokuwa, miujiza ya Mungu kuifanya kutufahamisha sisi jambo hata hapa katika duniani sisi tukubali. Yule aliyosema hakuna kufufuliwa, Mungu akamuua karne nzima. Kalladhi marra ala qarya, hii aya nasema mafhumu, ipitie hii aya. Walipinga kufufuliwa, hakuna kufa kufufuliwa. Mungu akamfisha miaka 100 kisha akamhuisha, akamwambia kam labith, umekaa kiasi gani? Akasema labithu yawman au ba'da yawm, kama kumfahamisha la kufa kufufuliwa liko, kwa hivyo la kubaliwa. Tuchukue ni huko sasa Mungu kumhukumu. Ambia wewe maasi uliyofanya pia ukausia uchomwe kisha lipeperushwe jivu. Lipi lililokupelekea kufanya hivi? Allahu akbar. Akasema ya Allah, khashiyatuka, kwa ajili ya kukuogopa wewe tu lilinipelekea nikafanya hivi. Mungu akasema nenda, faqad ghafartu laka, nenda nimekughufiria. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Mimi makosa kiwango nitakachokifanya, nikija kukwambia nimefika kileveli hii mimi ya maasi, wanipa ushauri gani rafiki yangu, jirani yangu, classmate wangu, umefanya hayo? Wanipa ushauri gani? We motoni tu, we motoni tu, huu ni moto wako. Wewe hivi ulivyofanya husamehewi. Mmepata hii point? Lakini huyo alofanya haya Mungu wa watu, wewe ni mtu chendekeza kujipaya Mungu usiyoyaweza. Mungu akamwambia nimekusamehe, mimi kwako kutanipa miongozo ya kupata barabara sawa. Machafu unayoyafanya hata tena unaweza kumwambia afadhali bwana, endelea umalize na ulichobakisha. Ni haki kufanya hivyo, ni haki sisi kuishi hivyo. Sisi twafaa tuishi kwa kuokoana, twafaa kuishi kwa kupeana nusra. Mlevi wa bangi, mlevi wa mukhaddirat, leo ukamwona ameswali jamaa isha hapa na hajagusa msikiti, Mpokee kwa mikono miwili, kwambia Mwenyezi Mungu akuwafikie, iwe sababu ya kuwata ulionayo. Usije akiingia tena, nawaambia wazi, pengine aingie nchafu barabarani, jinsi ni zile za siku hizi za kupasua pasua hapa, ule sijui zaitwaje, mwazijua wenyewe. Mara kama unaingia na mwendo ule ule wa kimaskani, jua jako swala ya dhuhuri. Usije ukamwambia nataka kukuuliza umepotea njia? Wala balai, ndivyo tulivyo sisi wanadamu. Umepotea njia, uendapi? Nikuonyeshe barabara. Pengine akwambia hapana, nimekuja kushiriki waumini na mimi nataka kuswali. Sema kweli, tukikuacha utaendelea kuswali ama umekuja kupima pima feni iko wapi, spika iko wapi upate kunyakua? Is wrong, ni makosa, kwa sababu kutoka maskani na majinzi yake zile zinazoitwa crazy, sijui pengine amepata ilhamu kwa Mungu kuja msikitini, wewe humjui. Kuinua mguu wake Mungu amuinua daraja, akiweka mguu wake Mungu asamehe dhambi. Akiingia msikitini akawaka yaumin waladatu ummu, wewe tayari ushatoa hukumu zako feki feki. Tusiishini hivyo, tusiishini hivyo. Waja wote ni waja wa Mungu, swalihina na twalihin, waovu na wema, Mungu wao ni Mungu. Mungu anayeswali na si yule aliyoko juu. Mungu wa mlevi na Mungu wa mvutaji bangi na Mungu wa mukhaddirati na Mungu wa walaji miraa na si yule yule Mungu wa haki. Tusipoteni mahesabu, wote ni waja wa Mungu. Yaweza kuingia taufiki mtu akata ulevi. Wewe ambao uko msikitini ukatoka msikitini ukarudi maskani. Innamal a'malu bil khawatim, amali zote kwa hatima ya mtu. Usiangalie kuanza, angalia kumaliza. Wengi huanza ndivyo wakamaliza sivyo, na ni wengi huanza sivyo wakamaliza ndivyo. Na yoyote kulikoandikwa katika Lauhul Mahfudh kuwa huyu ni afe sivyo akaanza ndivyo, lazima atakufa sivyo. Na yoyote yaliyoandikwa katika Lauhul Mahfudh atakufa ndivyo, angaanza sivyo, atakufa ndivyo. Hakadha innamal a'malu bil khawatim. Mungu ajaze khairi kwa kunisikiliza. Si muniruhusu ninyamaze sasa? Tumefaidika inshallah kwa kiasi. Mwenyezi Mungu ajaze khairi. Nimefurahi zaidi ya kufurahi chembelecho nyinyi wenyewe, nimefurahi zaidi kupitia maelezo au zaidi. Mungu awajaze khairi. Kama ingekuwa hamkujitokeza hivi kunisikiliza, singeweza kuzungumza lolote, nimzungumzie nani? Mungu atupe hatima njema, atunufaishe kwa ilmu zetu. Jazakumullahu khaira ma yujaza bihi almustami'un. Shukran jazilan.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.